Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Katika mambo mbalimbali ndani ya nchi hii, mimi niombe tu viongozi wetu wakuu wawe na busara na hekima kufanya mambo makubwa kama haya ambayo yanaleta hofu katika wananchi. Kwa hiyo ombi langu kubwa nimshukuru Mheshimiwa mbunge, lakini pia niseme tu kwamba si kama wasemaji wa wananchi, tuiombe serikali iliyo madarakani na chama tawala kwamba ni vizuri viongozi wakatumia busara kubwa sana kufanya mambo kama haya, wasotishe wananchi, bali utaratibu ufuatwe, kwa maana ya kwamba jeshi nitakiingia kwenye swala lolote lile imeshakuwa very critical. Haikuwa ni tatizo kubwa na halikutangazwa. Kwa hiyo ilikufikia jana tujuzi tulivyoona, hata sisi wenyewe wakazi wa Arusha tulishtuka, na niombe basi tuendelee kuishi, hii ni nchi ya kidemokrasia, tusitumie vyombo ambavyo kwa kweli havijavizoea. Inatisha na haitakiwi. Kwa hiyo niombe tu viongozi watumie busara kubwa, tusikurupuke, italeta madhara makubwa baadaye.
Na kwa sababu sasa kuna hofu, uchumi utaendelea kuwa mgumu, uchumi utaendelea kuwa mbaya, na kwa sababu ya masheria mbalimbali yanayopitishwa kila siku, mnafahamu tumepitisha sheria ya microfinance juzi bungeni, na hii ni kati ya sheria ambazo zinataka Benki Kuu sasa ianze kuregulate hata vikoba vile vidogo vidogo kabisa vya kina mama. Sasa mambo yote haya pamoja na hizi search zinazoendelea yanawafundisha watu wahalifu wa mitandao ya kifedha kuwa makini zaidi, yanawafundisha watu wahalifu wa mitandao ya kifedha kutafuta na kubuni mbinu zaidi mbaya zaidi katika taifa hili. Mimi niseme tu kwamba mbinu iliyotumiwa na Benki Kuu ya Tanzania kwa kazi ambayo walikuwa wanataka kuifanya na wamesema kwamba wanazuia money laundering ni mbinu mbaya, japokuwa nia inaweza ikawa ilikuwa ni nia njema kabisa. Wangeweza kabisa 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 cooperate na polisi, cooperate na CID department ama cooperate na TAKUKURU, na swala hili lingeenda smoothly na bila kutengeneza tension kwa international community, bila kutengeneza tension kwa wafanyabiashara wenyewe, bila kutengeneza tension kwa watu ambao tunaishi katika mji huu wa Arusha mjini. Hili zoezi wangeweza kuliconduct very smoothly, na vile vile I mean, leo unavotoa polisi kwenye mamlaka yao ya ulinzi wa raia na mali zao, unawaleta jeshi wenye mamlaka ya kulinda mipaka na kulinda nchi inapovamiwa, unawafanya hata polisi wanakuwa irrelevant, unawafanya polisi waonekane kwamba hawajui wajibu wao, unawafanya polisi waonekane actually hawawezi kusema polisi kwamba wanajisikiaje, lakini unaona polisi wanaanza kuwa irrelevant kwamba sasa kuna matukio kadha wa kadha, sisi ushirikishi wetu unakuwa ni duni sana. Kwa ndugu zangu, nimewaita kwa niaba ya watu wa jimbo hili kulaani kabisa operation iliyofanywa ya kureidi maduka kubadilisha fedha za kigeni kwa kutumia jeshi la wananchi Tanzania. Ilikuwa ni operation mbaya, imeleta mshtuko mkubwa, na ndio sababu gavana aliona ana umuhimu wa kuongea jambo hilo jana, na hata alivyoliongea akuliongea kwa umakini sana. Amekataa maswali ambayo alipaswa kujibu kabisa, na kwamba polisi hawakuwepo wa kutosha, walikuwa kwenye shule. Nimewaambia Arusha mjini shule ambazo zilikuwa zinafanya mtihani private pamoja na serikali hazizidi shule 50. Kwa maana yake ulikuwa unahitaji polisi 50, lakini siku hiyo nimewaambia kwa ufafanuzi, trafiki barabarani walikuwepo wa kutosha, na trafiki ni polisi. Dharura kama ilikuwa ni kuattack ama ni kuraid maduka kubadilisha fedha, dharura ilikuwa ni kutoa matrafiki wanaokaa katikati ya mjini, kuacha mmoja mmoja badala ya vikundi wanavyokaa, waje wafanye hii kazi na BOT. Na hakuna mtu angeshangaa kumuona polisi amekwenda kwenye duka la fedha na amesimama nje, kwa sababu ndo kazi ya jeshi la polisi. Hakuna mtu angeshtuka. Mimi mwenyewe nisingekuwa na haja ya kuongea na waandishi wa habari kama ile kazi ingefanywa na polisi na Benki Kuu ya Tanzania. Nisingekuwa na haja, ama ingefanywa na polisi, TAKUKURU kushirikiana na TRA na benki, kwa sababu hivi ni vyombo vyote ambavyo vinadili na mambo ya financial issues. Lakini mashaka yetu yamekuwa makubwa pale tunapoona jeshi linatoka kwenye barrack.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.